Waswahili wanasema mgeni njoo wenyeji wapone.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nina maombi machache ambayo nitasema mbele yako leo.
Hii ni ziara ya Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko mkoani Mtwara. Wananchi wa kata ya Msimbati jimbo la Mtwara Vijijini, halmashauri ya Mtwara DC, wamemkaribisha Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko ambaye pia ni waziri wa Wizara ya Nishati. Hapa ndipo inapotoka gesi asili ya Mtwara, na huyu ni Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ambaye ndiye mbunge wa jimbo hili la Mtwara Vijijini kupitia tiketi ya chama cha wananchi CUF. Mbele ya Mheshimiwa Biteko, Mheshimiwa Shamsia anaibidhaisha Mtwara kwa kusema mahitaji halisi ya wananchi wa kata hii ya Msimbati. Karibu.
Na kuomba unifikishie salamu hizi kwa Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba unifikishie salamu hizi. Tunamshukuru sana katika jimbo hili la Mtwara Vijijini kwa miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan miradi hii ambayo inatekelezwa katika kata hii. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nichukue fursa hii nikushukuru kwa moyo wangu wa dhati kabisa na kushukuru sana kwa ziara ambazo umekuwa unazifanya katika kata hii ya Msimbati. Kata hii ya Msimbati ndiko inakotoka gesi asilia. Nashukuru viongozi wengi wamepita, lakini wewe nasema kwa moyo wangu wa dhati, tokea umeingia katika wizara hii, nilivyokuja kukuambia changamoto ya Msimbati, haukusita kufika Msimbati. Umefika, hii ni mara yako ya pili, na ninashukuru kwa ujio wako wa kuja kuangalia yale uliyoyaagiza kama kweli yamefanyika katika kata hii, na leo umejionea ambayo mambo yamefanyika katika kata hii. Sina budi ya kuishukuru serikali, nikushukuru na wewe na viongozi wote kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nina maombi machache ambayo nitasema mbele yako leo. Kwanza, tunaomba kituo kile kifunguliwe kwa haraka. Wananchi hawa ambao wapo mbele yako, kiu yao kubwa kuona kituo hiki kinafanya kazi ili waweze kupata huduma ya afya katika kijiji chao cha Msimbati. Na ninaomba kituo hiki kinapotaka kuanza kufanya kazi, kwanza RUWASA walete huduma ya maji kwa haraka kwa ajili ya shughuli za OPD zinapotaka kuanza, basi huduma hiyo iwe inapatikana. Wakati huo tunasubiria huduma ya FETA iweze kumalizika. Lakini pili, tunaomba MSD watuletee vitendanishi kwa haraka pamoja na vifaa tiba kwa ajili ya huduma katika kituo chetu kile cha afya. Tatu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, amezungumza hapa mbunge pacha mwenzangu, mbunge wa Mtwara mjini. Mheshimiwa, barabara hii umeiona mwenyewe, umepita, nimebaki kilomita 35 tu kumalizika, na ninashukuru serikali ilishaniahidi kuwa tayari iko kwenye mpango wa fedha wa mwaka 2025 barabara hii itajengwa kwa lami. Kwa hiyo ninakuomba, ninakazia, ninakuomba nenda kalisimamie hili ili wananchi hawa waweze kupata barabara ya lami. Serikali imewekeza uwekezaji mkubwa hapa wa gesi asilia. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana barabara yetu ya lami iweze kupatikana kwa haraka.
Je, katika jimbo lako ungejisikia fahari kiasi gani kuona mbunge kama huyu Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba? Jibu unalo. Langu jina Gordon Kalulunga wa Runinga Nyikani TV, Mtwara.